Nimeshakuacha kwenye mataa hapo Mohamed Hussein huyo. Nilimuona kwenye mechi ya kucheza. Sasa kwenye mechi hii nini kifanyike? Wachezaji natakiwa kujituma. Unajua unapojituma hata mpinzani unampa pressure, hata kama anajizuia sana kwenye eneo la kati, mpeleka mkisha muda pale ndo Yanga yote kapwaya pale, kwa sababu ukimwangalia muda wakati yupo Pacome wetu, sio Pacome yule wa kwao mchongo ule mchizi bunga. Pacome wa kwetu sisi Masa alikuwa anapanda, alikuwa anachachafya kweli kweli, sema tulikuwa tunashindwa kuwafungua kwenye penalty ile, kwa sababu wale jamani tuwagundua wanajaa sana kwenye eneo lao, mkifika kwenye eneo lao wanajaa wengi kweli kweli. Sasa wale ukiwapata, kuna mchezaji kama anajaa vile unampata mjanja mjanja kama Wilson, kuna penalty nyingi kweli kweli. Ila leo sasa nini kifanyike cha kwenda kuifungua ile pale pale kwenye, unatakiwa upate mtu mmoja kama Mzize, kwa sababu Mzize ni mtu wa kujituma, ni mtu kwanza na nguvu. Sasa inatakiwa tukichapata mtu kama Mzize, namuombea sana leo, kama atakuwa ana unafuu aingie, enda kaacha moja, aidha uwalazimishe upate penalty au uende ukawafungua watawanye wote wale. Kwa hiyo leo namuomba sana kocha wangu, kocha msaidizi, maana kocha yule nani Force kashasepa kule baada ya kupigwa goli moja wale. Sasa nimuombe sana leo rafiki yangu leo nani kupitia kwanza benchi la ufundi niliombe kama Mzize yuko fresh, jamani waombe hata dakika kadhaa kadhaa au waonyeshe cheche kwenye mechi za kimataifa. Ni moja kati ya mtu ambaye ni michezo yake. Alafu
Ama Uingereza, sio Tanzania.
Sasa Mlandi, lakini mbona kama mnatoweka katika ile msemo wa kwamba inatakiwa kwamba ni uzalendo, kwamba Simba mnaombea Yanga atoke, lakini ni kama ni taifa moja, inabidi tuombeane ili
Wote anakuombea mabaya, wewe usitaki kumwombea pia mabaya. Lakini kwenye swala la sisi wanadamu, hilo jambo litakuwa gumu sana. Inategemea sekta gani mtu ambaye anakuombea mabaya wewe ukamwombea mema. Lakini kwenye masuala ya kupata matokeo uwanjani, hapana. Labda kwa ajili ya kupoteza maisha siwezi kumwombea mabaya.
ina maana wewe hutaki kabisa.
Lakini kwa matokeo uwanjani, never, sahau. Kama wao walishafikia viongozi wao kuvaa jezi, sawa, za vilabu timu pinzani tunacheza nazo sisi kwenye mashindano ya kimataifa, sawa. Leo hii mimi nimwombee mema huyo, na kati hapa msimu wa Champions League tubaki wenyewe, sababu ndo wenyeji wa hizi kazi, na mpaka sasa kwenye kuwania tuzo za vilabu barani Afrika, Simba ipo kwenye top 10 zile timu 10 bora ambazo zinaenda kuwania tuzo ya timu bora, lakini tumetoa na mchezaji mmoja Shomari Kapombe, kisu cha buchani kinaenda kuwania tuzo za mchezaji bora anaocheza alijivunia. So wao wanachangilia vyeo, mtu kateuliwa cheo cha ujumbe anafanya sherehe na kula biliani. Yaani hata wenyewe hawajaposti, yeye anafanya sherehe hiyo. Mbona kateuliwa hapo Wallace Karia, rais wa shirikisho Tanzania, mbona hajafanya sherehe mpaka leo? Maana kuna watu wageni wa vyeo, wakipewa vyeo wanaona kama vile wao washakuwa Mungu mtu. Sasa hao watu sisi wa nini? Kwa hiyo kikubwa kwamba watoke wote, tubaki wenyewe tu.
Wenyewe wakina nani hao?
Simba Sports Club wenye mpira wake Tanzania. Bara la Afrika lina nchi 54. Yeye timu namba 5. Nchi 49 kazibeba yeye, unafikiri masiala ni jambo kubwa sana hilo. Kwa naamini kwamba hiki nilichokiona hapa kuondoa wazee wasiingie uwanjani kwamba wanaonekana hawa ni washirikina. Tayari wanaonekana wana hofu na huu mchezo. Wa mpira ukiangalia una matokeo haya matatu, lakini kuna stage una matokeo mawili tu, kufungwa na kushinda. Basi sawa, hauna matokeo matatu leo. Leo unaweza ukashinda, yani moja, Mwiko hayumo. Akishinda moja bila ndo ataenda kujiuliza kwenye matuta. Sawa? Kwa hiyo maana yake anaweza akashinda lakini mjini asiende. Kwa hiyo ushindi peke yake haumsaidii yeye kwenda. Atakuwa apate idadi nyingi ya magoli ili aweze kumtoa Silver Striker ambaye kutoka Malawi kwenye mtu anaitwa Uchizi Vunga. Sijai kusikia timu ina mchezaji anaitwa Uchizi Vunga. Lakini Uchizi Vunga, yani kuvunga maana yake kufanya tukio kama hujui, alafu unasahau. Ndio maana ya kuvunga.
Wenyewe anasema dawa yake ishapatikana tayari.
Dawa ya uchizi? Dawa ya uchizi, chizi kakishalogwa hawezi kumloga tena. Yaani yule kashakuwa chizi anaendelea kukichafua. Na kashasema leo kuna machizi wenzake atakutana nao hapo. Leo hapa kuna kiingilio, chizi utambania kuja uwanjani. Maana chizi leo naye atakuja uwanjani ataangalia mpira. Lakini wazee wote wakionekana hapo hawana imani nao wanawaondoa. Kwa hiyo mzee ukitaka kuja uwanjani mpaka sasa hujafika, kaa nyumbani usije. Wazee hawapokelewi hapa. Na mimi binafsi siwezi kuingizwa bure. Mimi unavyoniona nikishamaliza vipindi hapa, narejea nyumbani, naenda kutoa hela yangu kibanda umiza, naangalia mpira kwa hela. Siwezi kukubali kuangalia mpira bure. Hakuna starehe ya bure blaza. Huwezi kwenda baa, huna hata mia, unakaa kwenye meza unachafua nini? Mhudumu anakuja na kuuliza yeye nikuhudumie nini? Hauna hela, huna majibu. Sasa wanakuondoa watu. Sasa wewe unaletewa kila kitu kwenye meza vimejaa, hujui nani kakununulia. Vabule vina madhara. Kwa sisi kesho ni siku ya kuangalia boli lenye ladha ilikuwa iliyotukuka, lakini kwa pesa yako. Wewe huwezi kuja kuniangalia unamwangalia Master Matatu bila hela. Kesho umwangalie Black Lion bila hela, Kibu Dennis Mkandaji bila hela, Elie Mpanzu wifi ya nchi bila hela, Kibi Sawala bila hela.
Budo, Joshua Mutale muangalie bila hela. Miquissone Patituje kumwangalia bila hela. Boris Abraham, acha dharau blaza. Mpira ni starehe.
Sasa kwa upande wenu
Kesho ni mtoko wa starehe.
mnaona mshafuzu, maana mpira dakika 90 wana Simba tayari wanaamini kuwa mchezo wa kwanza ushindi wa goli 3 kwamba tayari, lakini mpira wa matokeo unageuka. Tukumbuke Yanga dhidi ya Belouizdad walifungwa mechi tatu goli 3 mechi ya kwanza, lakini mchezo wa pili walipindua meza na kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa upande wenu pia mnajihakikishia hivyo?
Hilo linawezekana kweli, walishinda, walifungwa goli 3 away, wakaja nyumbani wakashinda goli 4 wakaingia robo finali. Lakini ile ni kitu sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano. Yaani kwenye mpira ni matokeo ambayo yanatokea mara chache sana kwenye pitch, sio ya muda wote. Kwa hiyo wasitarajie kwamba kile kilichotokea Belouizdad kinaweza kikatokea tena siku ya leo. Kwa sababu msimu uliopita pia walipata timu kutoka pale pale Algeria, MC Alger walikuja hapa msimu ulioisha, walitaka goli moja, sio goli 4, goli moja tu na walishindwa kulipata Benjamin Mkapa. Sasa leo washafungwa goli moja, wanahitaji washinde goli 2 kwa bila. Sio moja bila, watakuwa wapate shindi 2 bila ili wafuzu. Kwa hiyo sio game rahisi, ni game ngumu, na ndio maana wameweka bora watu waingizwe bure wakasupport timu yao, inawezekana akapata matokeo. Kwa hiyo kujaza uwanja sio kupata matokeo, kwa sababu katika michezo minne ambayo wameingizwa bure hawakupata matokeo, miwili sare, miwili wamefungwa, hawakupata ushindi hata mechi moja. Huu ni mchezo wa tano, hatujui nini kitatokea, tusubiri baada ya game tutazungumza zaidi.
Sasa tumeona Azam jana, unaonaje mwendo wao? Umeona wamefuzu katika hatua ya makundi ya shirikisho. Tumeona Simba tayari, nyinyi hapo bado tu mguu mmoja kumalizia, bado Singida upande pia. Unaonaje pia kwa timu zetu hizi nne za taifa? Je, unaona tunaenda kufanya vizuri mbele zaidi?
Timu zenye wakati mgumu kuqualify kwenda hatua ya makundi ni Singida United ambayo Singida Black Star ambao wanacheza leo saa 1 kule Chamazi, lakini na watani zetu nyuma mwiko, sababu Singida wametoa sare. Singida wanahitaji goli moja tu ili kuweza kuqualify kwenda hatua inayofuata. Lakini nyuma mwiko hahitaji goli moja, anahitaji ushindi goli 2 na kuendelea, na yule jamaa asipate goli, na kama anapata goli basi ashinde 3-1 ndipo avuke, lakini 2-1 anaoga, anapaka mafuta, anakula biriani, lakini mjini haendi.